Ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Oh, eh, eh, ihi. E bane, huyu Diamond sasa naona tayari amekwisha anza mipango ya kuchomoa betri, then mlipuko utokee. E bane, as normal as usual Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba niko nea. Unaweza kumwambia rafiki yako, amwambie rafiki yake pia asipitwe na kile ambacho kinaenda ku happen this time. Na kitu ambacho tunaenda kukizungumzia hapa ni ujio wa ngoma mpya ya Diamond Platnumz ambayo siku ya jana ametuonjesha, sio maneno, ametuonjesha siku ya jana. Ngoma hiyo inaonekana ni ngoma fulani hivi ya mbele mbele, I don't know jina lake itakuwaje, cause ni kizungu tupu kikomo ndani. So watu wengi sana nahisi inabidi sasa hivi mkanunue kamusi ili kusudi muweze kutafsiri kile ambacho kitaimbwa ndani ya ngoma hiyo, na watu wengi sana wameanza kutabiri kwamba huenda ndani ya ngoma hiyo basi akikosekana Chris Brown, basi huenda Tyga yumo ndani. Kama sio Tyga, basi tegemee kuona msanii yoyote yule kutoka nchini Marekani anaweza akadondoka mule ndani, cause ngoma ni ya kizungu mwanzo mwenga, Kiswahili kiko kidogo sana, kama pale sijui umenichoma kumoyo, sio, kuna maneno mengine kadha wa kadha mimba Kiswahili, lakini kizungu ndo kimetawala humo ndani. So ni vyema right now ukanunua kamusi, I mean dictionary, kwa wale ambao Kiswahili pia kinawapiga chenga. So sogea karibu na duka la dictionary, sana sana zile stationery, ununue kamusi ili uweze kutafsiri kile Kiingereza ambacho kitakuwa kimeimbwa humo ndani punde ngoma itakapoachiwa rasmi. Bane, ngoma ni ngoma na nusu, as I told you before, nimekuonyesha kidogo tu, tumsikilize kidogo tena hapa kwa urefu zaidi, then mimi nitarudi. Tumsikilize kidogo tu, then nitarudi kuizungumzia ngoma kwa kina zaidi. Jipya ambalo nguli wa muziki wa Bongo Flava anamzungumzia Diamond Platnumz anategemea kuliachia muda wowote. That's why nikakwambia kwamba ujamaa tayari amekwisha anza mipango ya kuchomoa betri, so tegemea mlipuko muda wowote ule. E bane, ngoma sijajua itaitwaje, lakini nimesikia humo maneno maneno fulani hivi. Unajua Kiingereza kidogo wataalamu wa mambo kinatupiga chenga, so mi kitu ambacho nimekielewa hapo nilikuwa nasikia tu sijui mayati, sijui nini na nini na maneno mengine kadha wa kadha, lakini hamna kitu chochote kile ambacho nimeambulia. I don't know ngoma itaitwaje, sijui itaitwa My Heart, sijui itaitwaje. Mtusubirie itoke muda wowote ule. Hatimaye the wait is over. Ukiona Diamond Platnumz tayari amekwisha tease audio ya ngoma kama hivyo, basi jua muda wowote ule vinu lazima vinuke. Kama unakumbuka vizuri kipindi ambacho ametease audio ya Kanyaga, baada ya siku mbili tatu hivi, not siku mbili tatu, siku mbili tu hivi akaachia ngoma. Hata siku mbili sidhani kama zilifika, ilikuwa kama siku moja hivi akaachia mashine. So tayari amekwisha tease audio ya hiyo ngoma mpya ambayo inatoka hivi karibuni, na umo ndani as I told you, baada ya kuisikiliza vizuri ngoma nikagundua kwamba huenda anaweza akawemo msanii yoyote yule kutoka nchini Marekani, kama sio nchini Marekani basi kutoka nchini Nigeria, cause ngoma kidogo ni international, sio kama Kanyaga. Unajua Kanyaga ni ngoma nzuri sana, lakini sidhani kama Kanyaga ni international song kihivyo. Inama ilikuwa ni very international mpaka muda huu unavyokuambia, Inama inafanya vizuri sana huko nchini Ufaransa na nchi nyingine kadha wa kadha. That's why uliona kina Paul Labile Pogba, mchezaji wa Manchester United, akiserebuka na Inama. Pia Didier Drogba alikuwa naye anaserebuka na Inama, so ile ni international song. Hii pia ni international song, lakini hii sio kwa upande Wa ndugu zangu wa Ufaransa. Hii nadhani ni kwa upande wa ndugu zangu wa Marekani pamoja na Uingereza na nchi nyingine kadha wa kadha. So huko lazima itafanya vizuri. Bana, ngoma ni ngoma na nusu, as I told you before. Naomba nisiongee sana cause we pia tayari umekwisha sikiliza balaa lake. Unahisi ngoma itakuwaje? Itakuwa kali au basi kawaida? Ila kama wewe ni Mswahili Swahili lazima unaweza ukaona ngoma namna gani vipi, mbona hiki kizungu sikielewi kama middlesimba. Lakini we kama kidogo unapenda yale mambo ya uzungu uzungu, ili balaa lazima utaliona ni balaa na kama unapenda mambo ya kina Chris Brown, kama unapenda mambo ya kina Tyga, kama unapenda mambo ya kina Davido, cause naye pia nowadays amekuwa mzungu, that's why amemshirikisha Chris Brown kwenye ngoma yake mpya. E bane, sasa unajua mimi naweza nikaiona ngoma ni kali baada ya Diamond Platnumz kuitease, then wewe kumbe shabiki ukaiona design fulani kama amezingua. So hebu tusome comments mbili tatu baada ya Diamond Platnumz kuitease hiyo audio ya ngoma yake mpya ambayo anaiachia muda si mrefu, kama sio leo basi ni kesho. Jua balaa hili linadondoka muda wote ule mjini. That's why nikakwambia muda wote ule kuanzia sasa tegemea kumuona Diamond Platnumz akichomoa betri, then mlipuko mkubwa utokee. Hebu tusome comment mbili tatu, tuanze na huyu anaitwa J Hulama, anasema wimbo ukitoka kina Cardi B na Rihanna wasipoifahamu itakuwa chuki zao tu, sasa ili hit la dunia kabisa. Huyu anaitwa J Hulama. So anasema kwamba hiyo ngoma ikitoka kina Cardi B pamoja na kina Rihanna wasipoifahamu basi zitakuwa chuki zao tu binafsi. As I told you before, ngoma ni ngoma ya dunia cause ni international song. That's why tumeona humo ndani ameimba Kiingereza mwanzo mwenga, ila kama kawaida yetu sisi Waswahili vitu hata kama hatujui Kiingereza sisi tutakuwa tunamalizia tu kule mwishoni, akisema sijui my heart, tunaruka naye huko huko mwishoni my heart. Ebane, mwingine anaitwa Official Ima JR, yeye anasema mao lishakufa jitu. Huyu anaitwa Black Nyanda, yeye akasema anafanya sio poa kabisa kutumiza nafsi, natamani kama hiyo hit angeitoa hata sasa. Kwa nasubira Black Nyanda, ngoma hiyo itatoka muda wote. Che Gift akasema Diamond, mbona unatutesa hivi mdogo wako lakini anadai kwamba Diamond Platnumz anamtesa sana. Huyu anaitwa Simba, yeye anasema chomoa betri Simba. So anamshauri Diamond Platnumz achomoe betri, then mambo mengine yafuate. Ameni, mlipuko mkubwa utokee. We Simba, Umi Platnumz akichomoa betri utabaki hapo ulipo au ndo utaanza mbio? I mean utakimbia kupita maelezo. Mwingine anaitwa Ren Azoali, yeye anasema our big boss, respect for you and we need this hit to make another records for 10 hours for 1 million views. Yani anamaanisha kwamba anahitaji au wanahitaji hiyo ngoma ili waweze kuweka rekodi nyingine tena barani Afrika ya kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 10 peke yake. Taigaga anasema this guy is going to kidnap Africa, kwamba huyu mtu anaenda kuiteka au kuteka bara la Afrika. Mwingine anaitwa Official Mada anasema yani hadi kichwa kinauma, mbona itakuwa homa la jiji hili. Mwingine anaitwa Baki Ugene, yeye anasema hatari sana bro, achia hiyo mashine. Kama vipi, achia tu hiyo mashine then waisome namba. Mwingine anaitwa John Bosi anasema mama mama mama, bongo sijaona kama huyu jamaa Mara oh Kiba, mara Harmonize, mara Mario, wapi utabaki kuwafanya wasanii wa bongo wakufukuzie tu na wasikufikie. Huyu anaitwa John Bosi. Mwingine anaitwa nani, nisome ya mwisho mwisho, anaitwa Msafi Salu, anasema achomoa nyaya za beti Chibu. Wewe Diamond akichomoa nyaya za beti, unataka tulipuke ndugu yangu. Diamond mtulizie kidogo, tuzie kama siku moja hivi then ndo uchomoe nyaya hizo za beti, tusije tukalipuka huku. As you know, mlipuko wako ilo beti ambalo unataka kulichomoa kidogo ni kubwa, so ukichomoa likilipuka vibaya hapa watu wengi huenda madhara yakawakuta. E bane, una lipi la kusema juu ya hii ngoma baada ya kukutizia na wewe? Diamond Platnumz ameitease, then na mimi nikaona siwezi nikakuacha hivi hivi, hebu na sisi tuitease, tuisikie hiyo ngoma ni kali au basi kawaida. Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Pia nipende kuchukua nafasi hii kutoa pole kwa ndugu jamaa, rafiki na watu wote ambao wameguswa na kifo cha msanii wa muziki wa Bongo Flava aliyekuwa anaunda kundi la The Mafek. Anamzungumzia Mbalamwezi, alikuwa anafahamika kwa jina la Mbalamwezi. Hii ni baada ya kufariki dunia usiku wa kuamkia leo Agasti 16. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Wote tuseme amen.
Ebane, langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Huenda pia Diamond Platnumz baada ya kutokea msiba huu basi atasogeza kidogo kama siku moja hivi. Huenda angeachia leo hiyo kazi, lakini huenda atasogeza siku kama moja hivi ili aachie hiyo project yake mpya baada ya kutokea huo msiba wa msanii mwenzake. Kiukweli hawezi akaachia ngoma then msanii mwenzake amefariki kama hivyo, so huenda atasogeza siku kama moja then ndo ataachia. Huenda ilikuwa achie leo kwa sababu imekuwa kasumba kwa wasanii wengi sana kuachia ngoma siku ya Ijumaa, so atasogeza siku kama moja mbili hivi. Tuendelee kuwa wavumilivu, muda wote ule ya hiyo ngoma itaachiwa, itatoka muda wowote ule, so endelea kukaa nami karibu ili nikujuze punde ambapo ngoma hiyo itaachiwa kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu. Langu jina Behind the MIC as normal as usual Mr. MIDDL3DD3, mimi Middlesimba nilikuonea. Niguse Instagram, in IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakuwa umetisha pia kinoma noma, ila utatisha zaidi baada ya kusubscribe katika YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, unasubiria nini? Kwa mfano, wajanja wote wamesubscribe hapa ili kupata habari punde tu zinapokuwa zinatoka on time kabisa. Ebane, bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.